Watu tumewakumbatia kwenye maisha, kuna watu tumewasogeza kwenye maisha, kuna watu wengine walitakiwa kuishia getini pale, lakini tukawaleta ndani, tukawaingiza sebuleni, tukawaleta chumbani, tukawapeleka jikoni. Wanaharibu maisha yetu, wanaharibu kwa siri. Taarifa wanazochukua sebuleni wanapeleka kule kwenye watu wengine, taarifa wanazochukua nyumbani kwako wanapeleka kwa watu wengine, taarifa wanazochukua chumbani wanapeleka kwa watu wengine. Ndio maana kila mahali una upinzani, ndio maana kila mahali jambo lako linaharibika, ndio maana mipango yako inaharibika, kwa sababu yuko adui mahali fulani amejifanya kama yeye ni kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Lakini leo anaondoka kwa jina la Yesu. Leo anakuacha kwa jina la Yesu. Leo anakuacha kwa jina la Yesu. Leo anakuacha kwa jina la Yesu. Anaiacha ndoa yako, anaiacha familia, anaacha watoto, anaacha huduma, anaacha kanisa kwa jina la Yesu. Maneno haya yamezungumzwa na Yesu mwenyewe, akawa anawaambia wanafunzi wake, akasema, jihadharini juu ya adui aliyejificha akivaa mavazi ya kondoo, akivaa mavazi ya rafiki, akivaa mavazi ya muumini mwenzio, akivaa mavazi ya mwimbaji mwenzio, amevaa mavazi ya mfanyabiashara mwenzio, amevaa mavazi ya rafiki yako, amevaa mavazi ya shemeji, amevaa mavazi ya mama mkwe, lakini kumbe ndani sio mama mkwe. Amevaa mavazi ya utumishi, kumbe ndani sio mtumishi. Amevaa mavazi ya nabii, lakini ndani sio nabii. Amevaa mavazi ya uchungaji, lakini ndani sio mchungaji. Amevaa mavazi ya utume, lakini ndani sio mtume. Huyo ni mbwa mwitu. Anasema jihadhari. Ni ujumbe wa onyo kutoka kwa Bwana. Ameona maisha yako, ameona mahangaiko yako, ameona mateso yako, ameona shida zako, ameona mkwamo wako. Ananiambia leo, kawaambia wanangu wajihadhari na adui aliyevaa mavazi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Huyo ni mbaya sana, anayamaliza maisha yako, anamaliza ndoa yako, anamaliza familia, anamaliza uzao, anamaliza huduma, anamaliza biashara, anamaliza kazi, anamaliza mume, anamaliza mke, anasambaratisha ukoo. Lakini wewe umemweka karibu, ukasema ni rafiki yangu, huyo ni ndugu yangu, huyo ni msaidizi wangu. Lakini nasema leo, kama Bwana aliyeniita aishivyo, lazima atafichuliwa, lazima atakuacha, lazima atakimbia, lazima ataogopa kwa moto wa Bwana katika jina la Yesu.